Ni uso kwa uso na Yesu. Amen.
Amen.
Ni uso kwa uso na nani?
Na Yesu.
Haleluya.
Amen.
Kama mtasema Angaza leo akutana na Bwana uso kwa uso, sawa, lakini leo ni siku ya uso kwa uso na Yesu. Yesu anajidhihirisha kutoka kwa mwana na hapa anatuambia ni nani. Amen.
Amen.
Kwa habari iliyoko kwenye hii madhabahu leo ni habari inayosema uso kwa uso leo na Yesu. Msomaji soma.
Ufunuo wa Yohana sura ya mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyoko na aliyekuwako
Ni mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyoko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi.
na atakayekuja, Mwenyezi. Mimi Yohana ndugu yenu
Mimi Yohana, anayetupa ushuhuda ni Yohana, anasema mimi Yohana ndugu yenu
na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso
mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo,
na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo
nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo
kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu.
kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu.
Nalikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu
Nalikuwa katika Roho siku ya Bwana. Nalikuwa katika nini? Katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti nyuma yangu
kama sauti ya baragumu
kama sauti ya baragumu ikisema, haya unayoyaona uyaandike katika chuo,
ikisema, haya unayoyaona uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba:
ukayapeleke kwa hayo makanisa saba.
Efeso.
Uyapeleke kwa makanisa saba. Haleluya.
Amen.
Haya ninayokuonyesha leo uyapeleke kwa makanisa. Ulikuwa ni ujumbe ambao kanisa linapaswa lipate ujumbe kutoka kwa Mungu. Amen.
Amen.
Lakini huyu mtumishi Yohana alikuwa katika utendakazi wake, alikuwa katika zamu yake, utendakazi wake, akifanya kazi yake kwa nguvu, kwa bidii na kwa moyo wote. Na haya hakuyaona akiwa mtu wa mwilini, aliyaona akiwa rohoni. Haleluya.
Amen.
Anasema nalipokuwa katika roho nikaisikia sauti kuu ikiniita nyuma yangu. Hii sauti ilikuwa mfano wa baragumu, ikaniambia haya nayokuonyesha kwanza uyaandike katika chuo. Muda huo rohoni kuna chuo jamani? Rohoni kuna chuo, kuna university. Katika chuo, moyo wako ni chuo. Haleluya.
Amen.
Moyo wako ni nini? Ni chuo. Yaandike kwanza kwenye moyo wako, alafu kisha kayapeleke kwa makanisa. Ukaanze na makanisa yaliyoko Efeso, ukaenda yaliyoko Antiokia, ukapeleke haya ninayo kuonyesha leo. Haleluya.
Amen.
Tutaenda kuyajua ni yapi hayo aliyokuwa naonyeshwa. Haleluya. Aliyaona yapi? Tunataka tuone kwa evidence, si ndio? Aliyaona yapi? Alionyeshwa yapi na Mungu? Yako mambo aliyoyaonyeshwa na Mungu ambayo ilikuwa inalazimu kanisa lijue, kanisa lipelekewe, liwe nayo na liyaishi hayo. Anasema mimi ambaye nawaletea ujumbe huu, mimi ni yule ndugu yenu niliyekuwa nanyi katika mateso. Haleluya.
Amen.
Mimi ni yule ndugu yenu niliyekuwa nanyi katika mateso. Wewe unatamani kumwona tumtumishi amefuka tu, amefanikiwa ghafla ghafla, kaenda juu ghafla ghafla. Huyo Mungu hayupo. Amen. Lazima ashiriki taabu, ashiriki taabu, ashiriki maumivu, ashiriki mateso, ili akisema mimi ni yule ambaye nilikuwa vile mlivyokuwa mnaniona zamani na sasa niko hivi mnavyoniona. Hakika Mungu anaweza.
Wawe wanasema kwa hakika kweli Mungu anafanya nini? Anaweza. Haleluya. Haleluya. Lakini kama itafika mahali hakutakuwa na ushuhuda juu ya kiongozi aliyeongoza watu, basi hana cha kuwafunza watu, hana cha kuwaongoza watu. Siku moja nikasema, Bwana alinipitisha kwenye mateso nikiwa na umri mdogo, sijawahi kuyasahau. Yalikuwa ndani ya moyo wangu yanaishi na yataendelea kuishi ndani ya moyo wangu. Kuna chuo nikiunganisha na ya sasa, ndio maana unaona sinyamazi kusema kwa hakika Mungu anaweza. Mimi ni miongoni mwa watu ambao simdharau mtu kwa namna mbinguni nimwagie baraka. Muda huo unaomba hivyo kwa sababu unayo afya, unao uzima, si ndio? Lakini kwa mtu ambaye hana afya, hana uzima, uzima ni uko hatarini, basi atakachoomba Mungu, fungua madirisha mbinguni, uniponye afya yangu. Come on. Uniponye afya yangu. Mungu utasikia anasema, Bwana fungua madirisha mbinguni, unibariki, nimechoka na umasikini. Anayo funguo ya kufunga umasikini na akafungulia nini? Baraka. Ikiwa unanielewa na kuambiaje leo, usikate tamaa. Yesu yupo kazini, ni uso kwa uso na Yesu. Yesu yupo kazini, ni uso kwa uso. Ikiwa unaamini kwamba yeye ni Alfa na Omega, basi uzima ni fungu lako, uzima ni fungu lako, baraka likawa fungu lako, neema iwe fungu lako. Kuanzia sasa mafanikio yawe juu yako, yaambatane nawe, kibali, heshima viambatane nawe. Iko shida kwa watu wa Mungu. Unaweza ukashangaa nachokihubiri hapa, anayefanikiwa zaidi ni yule yuko mbali kule. Wewe ulioko hapo unaona kama nakuchezea tu. Bwana pewe sifa. Mkono wa Mungu kusaidie. Na mtumishi wa Mungu na Yohana, haleluya. Anaongea na mtumishi Yohana uso kwa uso, akimuonyesha yote ambayo kanisa inapaswa kuyajua. Na wewe leo unapaswa kujua yule Alfa na Omega ni Yesu, yule mwanzo na mwisho ni Yesu, yule ambaye tunamsubiri atakuja ni Yesu, yule ambaye alikuwako ni Yesu, aliyeziumba mbingu na nchi ni Yesu. Muda huo alikuwa anaitwa Mungu, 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 lakini ni Mungu si jina, ni sifa ya uumbaji wake. Ila Yesu amejitokeza kajinadi na kujinasibu akisema, mimi ni mwanzo na mwisho, ni Alfa na Omega, nalikufa nikafufuka na sasa niko hai. Unateseka nini ikiwa unayemwamini yuko hai? Unaumia nini wakati unayemwamini anafungua za mauti, anafungua za nini? Za uzima. Kwa imani kubwa mwambie Baba, niko mahali hapa, mimi nateseka na umasikini, madeni yameniandama, nashindwa hata kulala usingizi. Fungua milango ya baraka niyamalize haya. Nimechoka, nimechoka kwa mwongo, nimechoka kwa mdanganyifu. Baba, ondoa haya, fungua mlango wa baraka niweze kufuta haya. Nahitaji kuwa huru ili nikuabudu, nahitaji kuwa huru ili nikuabudu, nahitaji kutulia. Imani yako iko wapi? Imani yako iko wapi? Mwanafunzi, usikae tu unafeli unasema bahati mbaya, bahati mbaya. Hakuna bahati mbaya kwa wanaomwamini Mungu. Wanajua kuna faili aliko sawa kichwani mwangu. Baba, uliyewabariki wadhaifu, yawezekana nami ni miongoni mwa wadhaifu. Nahitaji baraka yako iwe ndani yangu nikaweze haya. Sihitaji kupata dhiki kila siku, sitaki sifa na utukufu, sifa za mioyo yetu, sifa za vinywa vyetu, sifa za makofi yetu, sifa za kumwimbia, sifa za kumtangaza. Ninapomhubiri Yesu, unaambia Yohana alikuwa katika kisiwa cha Patmo, mimi nipo katika kisiwa cha Kilimahewa, na mhubiri Yesu Kristo ya kwamba yeye ni muweza wa yote.
Ukijiweka wazi mbele zake anatoa njia mahala pasipo na njia. Ukijiweka wazi mbele zake anaona njia pasipo na njia. Mwimbaji mmoja akasema, Bwana fanya njia pasipo na njia. Akawa amesoma neno la Mungu. Yeye ni Mungu anayefanya njia pasipo na njia. Mateso ya mwanadamu akiwa anayapitia haoni njia mwanangu, ili aweze kushinda mateso anahitaji msaada wa Mungu aliye hai. Unahitaji msaada wa Yesu uje ukutoe kwenye mateso. Unahitaji msaada wa Mungu ukutoe kwenye kuferi. Unahitaji msaada wa Mungu ukutoe kwenye kurisiti. Unahitaji msaada wa Mungu ukutoe kwenye maisha duni. Unahitaji msaada wa Jehova ukutoe katika hali ya chini ukapandishwe juu. Msaada wa Mungu ukutoe katika kipato cha chini uende level za juu. Iko neema mahali hapa. Ikiwa unanisikia mwana Mungu, nasema iko neema, iko neema. Ni wewe kuikimbilia na kuing'ang'ania ukaipokea kama uko sawa sawa. Sema hapa nilikufa niko hai ni nani? Anayesema mimi ni Alfa na Omega ni nani? Huyo ndo anayestahili kuabudiwa. Haleluya. Mwambie mwenzako acha ushamba. Hatuna miungu watatu hapa. Mungu wetu ni Yesu mwenyewe. Haleluya. Aliyekufa kwa ajili yetu, alionyesha mapenzi ya yupo. Siwafundishi Mungu ambaye ni wa kigeni, na wafundisha Mungu ambaye kuna mahali amenitoa, kuna mahali amenifikisha na kuna mahali ananipeleka. Haleluya. Hivi unaelewa? Kuna watu mikoto wakinitazama wanaogopa. Mungu wetu, mateso mlionayo ana uwezo kuyamaliza. Magonjwa mlionayo ana uwezo kuyamaliza. Hata kama kuna mauti imewanyemelea, ana uwezo kukomesha mauti, maana ufunguo mauti anao. Haleluya. Kama ni afya tete, Mungu anaweza kukomesha afya tete akaachilia neema ya afya njema, maana ufunguo wa uzima anao.
Amina.
Unafanya kazi lakini hakuna